Asante kwa kuitazama OTV.
Ni muda na nimekaa chini ya Konde Music kabla sijatambulishwa kuwa Ibraah ambao unamuona sasa hivi. Siwezi kukumbuka ilikuwa ni lini au ilikuwa juma ngapi, ilikuwa ni tarehe ngapi, kwa sababu hivyo. Na harakati za kukutana na Harmonize ni kwa sababu nilikuwa naendaga ofisini kwake pale, naenda kuomba nafasi hata kukutana naye, nimwambie bwana bro, mimi naimba, lakini nafasi hiyo nilikosa. Na sikuwa peke yangu, tulikuwa tuko wengi ambao nikienda pale nawakuta wenzangu getini, tunakaa tunapeana moyo, vitu kama hivyo. So imetokea nikapata nafasi na anko wangu ndo aliniconnect na
Producer Bonga nikafanya kazi, anko wangu Duke aliniconnect na Producer Bonga nikafanya kazi. Nimefanya kazi, then alipofika Harmonize nadhani ndo alisikia, akamwambia Producer Bonga dogo kama ana kitu naweza tukamsaidia. Kwa Producer Bonga akarudi tena kwangu akanipigia simu akaniambia bwana Harmonize amesikia kazi yako na ameipenda, ameona kama kuna kitu, kwa hiyo njoo tuone kama anaweza kukusaidia. Kwa hiyo nikaenda pale, wakaniita, tukakutana na uongozi wote kwa ujumla wa Konde Music, wakanisikiliza, wakaniambia ya kipaji kweli cha kuimba unacho, lakini kuna vitu bado vidogo vidogo tutajitahidi kukurekebisha hivyo. Kuanzia leo wewe unakuja hapa ili tuone kama unaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ili ya, kwa hiyo mwanzo ukawa ndo hapo nilikutana na Harmonize live kabisa hivi na maisha yakaanza kuendelea hivyo.
Okay, na katika maisha yako halisi kabisa ukiwa bado kijana na ukiwa katika harakati za kuingia katika game la mziki na fikra zako kubwa kabisa, ulishawahi kufikiria kuwa au kufanya kazi na Harmonize?
Hapana, unajua mimi nimeanza kuimba kama niko mdogo sana, nakumbuka ndo nimeanza kuimba. So nikawa msanii wa shule, nikawa msanii wa kata, 2014 nikawa msanii bora wa wilaya kwenye wasanii 36. Ni kitu ambacho nilikuwa nakihangaikia sehemu tofauti tofauti. Mimi sikupanga kwamba, sababu huwezi kujua Mwenyezi Mungu amekupangia wapi riziki yako. Mimi nilikuwa nahangaika sehemu tofauti tofauti, na hata huku Dar es Salaam pia nilipokuja nilihangaika sehemu tofauti tofauti kutafuta nafasi, lakini nadhani Mwenyezi Mungu haikuwa riziki yangu mimi kupata nafasi sehemu hizo nyingine ambazo nimeenda, na mwisho wa siku nikapata nafasi Konde Music. So ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kitu kikubwa, ni kitu ambacho watu wengi wanakipigania, watu wengi wanakihangaikia.
Okay, na sasa hivi katika game la mziki tuzungumzie nyumbani hapa Tanzania, unalionaje kwa sasa soko la nyumbani?
Mimi pia niweze nikasema nashukuru pia Tanzania wamenipokea vizuri na wananionyesha support, wanaona ya kweli kijana kweli anajitahidi, anahitaji kufika sehemu, so wananisupport sana. Naweza nikasema kwangu mimi naona ni safi kabisa, kwa sababu sijaona kwamba kuna kikwazo, sijaona kwamba kuna tatizo. Naona Tanzania wananisupport vizuri, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Na tumeweza kuona nyimbo yako sasa hivi ambayo inazidi kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia umeweza kufanya remix ya Magufuli pia.
Yeah.
Na hili wazo nani aliyokupa?
Wazo la kufanya nyimbo ya Magufuli nimelipata mimi mwenyewe kwa sababu Magufuli ni rais wetu na ni rais ambaye amefanya vitu vingi, vitu vikubwa ambavyo vinaonekana, yani havijajificha. Kwa hiyo kufanya nyimbo ya Magufuli ni kama, kwa sababu mimi najua mimi sina cha kumpa Mheshimiwa Rais, nimeamua tu nimpe zawadi yake wimbo, na ikifika labda muda wa kupiga kura, mimi na imani kabisa nitamchagua Rais Magufuli kwa sababu ni rais ambaye amefanya vitu vingi ambavyo sikuwahi kuviona. Yaani amefanya vitu vingi vikubwa zaidi. So ni kitu kikubwa sana.
Okay, na sasa hivi Watanzania watarajia kazi mpya, kuna nyingine ambayo inaweza kutoka au wachukue muda tena labda kusubiri tena kazi?
Kazi zipo bro. Mimi na nyimbo nyingi sana, nyimbo nyingi sana. Kikubwa naomba tu support kwao, wanisupport kwa sababu bila wao hakuna mziki wangu mimi, hakuna mziki wa Ibraah, bila wao hakuna Ibraah. Kikubwa naomba support yao sana ili nifikie malengo yangu, nifikie ninapohitaji kufika. Kwa sababu ili mtu wa Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Nigeria pia na sehemu tofauti tofauti aanze kunipenda kwanza, unionyeshe wewe upendo mtu wa nyumbani, ili mtu mwingine aone ya kweli kijana ameanza kusapotiwa nyumbani kwao mpaka kufikia hapa, kweli Jogo ana kipaji, kitu kama hicho bro.
Okay, na saizi kuna Watanzania ambao wanakutazama kupitia akaunti mbalimbali hususan lakini kupitia OTV, na unawaambia nini pamoja na mashabiki zako ambao wanakusikiliza mida hii?
Kikubwa nawaambia kwamba naomba support yao sana na nawapenda sana kwa sababu wanasupport muziki wangu, yani hawajanitupa, wanaonyesha ushirikiano. Naahidi kwamba siwezi kuwaangusha, waendelee kunipa nguvu ya kufanya vitu vikubwa zaidi. Kikubwa subscribe YouTube channel yangu kwa sababu pale ndo nitakapoweka kila kitu. Yaani kila kitu ninachokifanya, biashara yangu kubwa ndio iko pale. Kwa Ibraah kama Ibraah, biashara yangu naweza nikasema duka langu ndio YouTube channel. Kwa mtu akienda kusubscribe pale anakuwa ametisha sana, ili awe wa kwanza kupata kila nitakachokifanya. Na hivi karibuni nitakuwa naachia video hivi, nadhani Sio kwa kipindi kirefu sana nitakuwa naachia video, sababu EP yangu bado inafanya vizuri nchi tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti. Nataka niachie video kwanza, nimalize video zangu za EP, nyimbo zangu nimalize, alafu then nitaendelea na project mengine, mambo yatakaa sawa inshallah, Mungu akipenda.
Okay, kati ya Ibraah pamoja na Harmonize ni nani ambaye anaweza kusumbana katika upande wa kufanya vocal au kurekodi?
So hiyo inategemea na wimbo ambao sababu muziki ulivyo unahitaji feeling sana, na unapofanya kitu ufanye kwa kuhisi kwamba anachokifanya kinaweza kikawa kina nguvu kiasi gani, kwa sababu msanii kama msanii unapofanya ngoma unajaribu kuiwaza ndani, sio nje, unaiwaza ndani, yani kwamba leo sawa na rekodi ngoma, je ni sababu mi binafsi na rekodi ngoma najua kabisa hii ngoma na rekodi, nyimbo na rekodi hapa, video yake ni hii hapa, itakuwa hivi hapa, itakuwa hivi hapa, itakuwa hivi. Kwa hiyo unaiwazia kiundani zaidi. Kwa hiyo ukikosea kwenye kurekodi na ujue video pia itakusumbua. Kwa hiyo tunajitahidi, naweza nikasema tunajitahidi tu.
Okay, na saizi ukipewa mkataba pale WCB pale, yani ni kituo kikubwa ambacho kinasifika sasa hivi, yani pale unaweza kujaza kweli mkataba?
Ni biashara bro, mziki ni biashara. Mimi sifanyi mziki eti burudani. Mimi bro imetokea kwenye maisha magumu sana, hali ngumu. Naweza nikasema ni zaidi ya unavyojua. Kwa hiyo naweza nikasema ni biashara. Mziki ni biashara na kikubwa ni makubaliano tu. WCB ni lebo kubwa, ni lebo ambayo inafanya vizuri Tanzania na sehemu tofauti tofauti. Ni kitu kikubwa kwa sababu wote ni Watanzania, tunahitaji mziki wetu usogee mbali zaidi, ukue, ili tuipeperushe bendera yetu ya Tanzania katika sehemu tofauti tofauti, kwa yetu pia ikue, kitu kama hicho. Yaani ni kitu simple sana bro.
Bwana, asante sana kwa muda wako Ibraah kwa kuweza kupiga story mbili tatu siku ya leo kupitia inbox ya OTV. Asante sana, tukutakia wakati mwingine.
Asante sana bro.
Asante kwa kuitazama OTV.